Kwenye interest ya klabu hii na klabu hii, na ndiyo maana ndugu yetu Salim Kikeke kwenye kuweka hamasa kuhakikisha timu inafanya vizuri inapata matokeo, yeye aliweka ahadi ya mchezaji atakayetoa assist atamkabidhi zawadi. Na kwenye mechi ile ambayo ilikuwa ya kwanza alitoa assist bao alikuwa ni Mudathir, na leo wote mmeshuhudia amekabidhiwa zawadi yake. Maana yake picha kubwa ambayo tunaipata, hili ni jambo la taifa na tunatakiwa tusimame kama taifa kuhakikisha bendera ya nchi yetu inapepea vizuri kwenye michuano ya kimataifa.
Na maandalizi yako vipi leo? Kikosi kimeondoka, matarajio ni yapi kwa Watanzania?
Maandalizi yamekamilika kwa 100%, naweza kusema hivyo. Kitu ambacho wengi hamkukijua, tayari tulikuwa na advance team yetu ambayo ilitangulia mapema sana kule Algeria. Immediately baada ya mchezo siku ile usiku, advance team yetu ilitangulia kwenda kule, na lengo kubwa ilikuwa ni kwenda kuandaa mazingira mazuri ya timu kufikia mazingira mazuri ya training, usafiri. Hizi mechi za fainali ni mechi ngumu ambazo unatakiwa uzicheze kwa akili kubwa. Tushapoteza mchezo wa kwanza, hatuwezi kwenda kinyonge kwenye mchezo wa pili. Niwaambie Watanzania, mashabiki na wanachama Young Africans, hii ngoma bado haijamalizika. Tunakwenda kwenye mechi ya machozi, jasho na damu, na panapo majaliwa Mwenyezi Mungu tarehe 4 tutarudi hapa tukiwa washindi, kwa sababu tunakwenda kupambana kana kwamba hakuna mechi nyingine ya kucheza msimu huu.
Mungu awatangulie na mrudi na kombe.
Amina, inshallah.